Msichana mwenye umri unaokadiriwa miaka 25 mpaka 30 amekutwa amekufa katika nyumba ya wageni eneo la Picha ya Ndege mjini Kibaha.
Yangu naitwa Ibrahim Hamisi Hamisi.
Taarifa kutoka kwa mlinzi wa zamu wa nyumba hiyo ya wageni Bwana Majonga Hamisi amesema siku ya Jumanne usiku majira ya saa 6 watu hao walifika katika nyumba hiyo kwa lengo la kutaka kupata hifadhi.
Nimekaa Kigoma ya Basi maisha yangu nilifanyia maisha yangu Kigoma Mbazi, ila baadaye ndo nikaga nimetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha sehemu mbalimbali mpaka nilipofikia Kibaha.
Zaidi sikiliza.
Ni muda kidogo nipo Kibaha na miaka kama 7 nipo hapa Kibaha. Nilikuwa najishughulisha na shughuli zingine zingine, ila kadri ya siku zinavyoenda katika maisha lazima uende na changamoto hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nimepofikia, kwa hiyo yani naelezea kifupi
Labda katika eneo lako la kazi hivi karibuni kuna tukio gani labda lilitokea?
eneo kwa eneo langu la kazi hapa kuna tukio limetokea. Ilikuwa ni siku hiyo ni tarehe 3. Ina maana tukio limetokea kwenye siku ya tarehe 3, lakini ilikuwa imeshabadilika siku kuwa tarehe 4 kwa sababu walikuja wageni hapa wawili, wa kike na wa kiume wakiwa pamoja. Nikawa nimewapokea, wakawa wameuliza vyumba kwa sababu mimi nafanya kazi usiku na ni kwenye nyumba ya wageni. Kwa hiyo mimi huwa nilikuwa nafanya shughuli zangu, kwa walivyokuja nikawa nimewapokea, nilivyowapokea wakawa wameniambia tuonyeshe vyumba kama vipo. Nikamwambia vyumba vipo, pia nikawaonyesha. Niliwaonyesha cha kwanza, wakawa wamesema hamna kingine. Nikamwambia kipo, nikawa nimewaonyesha hicho ambacho kilichofanyika tukio, pia wakasema tena hakuna kingine. Sasa kutokana na kazi zilivyo, sio rahisi mtu mteja aina yoyote yani kumuonyesha vyumba zaidi ya vitatu au vinne. Nikawa nimemwambia hiki ndio cha mwisho. Akasema basi sawa, haina shida.
Chumba namba ngapi?
Hicho chumba kilikuwa chumba namba 5. Basi nikawa nimewapa chumba kile walichokuwa wamekiangalia kwa mara ya mwisho. Nikawa nimewahudumia.
Na je, yule binti na yule kaka uwiano wao, yani walikuwa wanawiana kiumri?
Kiumri. Kiumri hapana. Yule kaka alikuwa ni mkubwa kwa binti.
Anaweza hata akamzaa.
Siwezi kujua, lakini kwa umri walikuwa hawaendani. Yule kaka alikuwa mkubwa, binti alikuwa ni mdogo. Binti alikuwa ni mdogo, sema sijawahi kumkadiria kwamba alikuwa na miaka mingapi, lakini kwenye 26, 25 sidhani kama atakuwa alifika huko. Baada
Na je, walipokuja walikuwa katika mazingira gani? Kuna upendo au ilikuwa kama kuna mmoja anamwektia mwenzie?
yani kwa hali waliokuja nayo mpaka nawapokea hapa, walikuwa kama watu wako pamoja, wana furaha kama mtu tuseme labda mtu na mpenzi wake, sababu ndio hivyo hivyo.
Wana furaha?
Basi nikawa nimewahudumia vizuri, mimi nikawa ninaendelea na shughuli zangu zingine, kwa sababu huwa nazungukia mazingira nje, nikiona mteja namkaribisha. Lakini kwa muda huo huwa mimi nafungaga geti saa 6.
Ndio.
Kwa sababu mpaka napofikiaga hatua ya mtu kunikabidhi hapa, huwa nakaa muda kidogo mpaka mtu agonge ndo nikamtazame, ndo nimfungulie. Kwa hiyo basi mimi nikawa naendelea na shughuli zangu, nazunguka nje narudi hapo. Kwa hiyo mara nyingi mimi ni mtu wa kukaa hapa sebuleni, na chumba chenyewe kipo reception, ni nyumba ya reception kidogo.
Ndani. Okay.
Kwa hiyo kutoka hapa nilipo na mpaka chumbani, chumba kilipo ni sawa na mtu yani hata kama anafanya kule kitu ni rahisi kusikia. Lakini tukio lilipotokea kama alipofanya hivyo, sikuweza kusikia aina ya mgongano yoyote wala mitikisiko ya aina yoyote.
Makelele yoyote?
Hapakuwa na kelele wala kitu aina yoyote cha kutikisika, kwa sababu kitanda kile kinaenga ile ya kuwekea neti. Sasa ile enga ilivyowekwa imelegea. Kwa hiyo ina maana hata kama kitanda kikiwa na mtikisiko lazima enga niisikie ikilia, lakini hapakuwa na sauti ya aina yoyote. Basi mimi nikakaa kwa jamaa alipoondoka, sababu jamaa ametoka hapa, palikuwa kunaenda kukucha, kwa sababu ilikuwa ni saa 11 kunaenda kukucha. Jamaa amekuta nimekaa hapa kwenye kiti sebuleni, Tukawa tumesalimiana, akasema vipi, safi. Nikamwambia ndo naondoka, akasema ndio, shughuli zangu naenda kufanya ila nitakuwepo jioni. Akasema hivi hapa mna yale mambo, ile ratiba ya ku akasema hapa mna ile ratiba ya kulipa jioni. Nikamwambia ndio, lakini kama unaendelea itabidi unilipe hela, kama unaendelea kwa leo itabidi unilipe hela sasa hivi, kwa sababu ili tuwe na uhakika kuwa na mteja wetu kuwa anaendelea na chumba chake.
Tarudi.
Kwa hiyo inabidi unipe pesa kisha uondoke. Sema unaendelea, akasema sawa. Yule kaka kwa kweli alikuwa ni hana hata wasiwasi. Akawa ametoa pochi yake kanipa hela 15,000 kwa sababu ni chumba tunauza 15,000. Kanipa 15,000 kaondoka, akasema mimi bwana na shughuli zangu Kariakoo, hapa natoka naenda Kariakoo. Nikamuuliza kwa kutokea Kariakoo mbona hapo ni mbali? Akasema ndio hivyo, shughuli zetu tunafanyia huko. Akasema basi sawa, mimi ngoja niende. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ila alinihusia kitu kimoja, akaniambia na mgeni wangu yupo ndani, msimsumbue, kalala. Na kutokana na sheria ya kazi, mtu na mgeni wake kama amekuja hapo, wapo wawili, hata kama ametoka saa tuseme saa asubuhi, yani hata alfajiri, haitakiwi tu kumgongea mteja kwamba ni muda ule ambao tu ni wa kufanya usafi, na kisheria ni muda wa mwisho kuwagongea wateja kwenye vyumba ni saa 4 asubuhi. Kwa maana kwamba
Sasa mligunduaje kama yule binti ameuawa?
tukio baada, yani nilivyoanza kujua mimi ni baada tumeanza wadada walipokuja kufanya usafi, maana hapa nina wafanyakazi wenzangu wawili wa kike, huwa hapa wanafikaga saa 2 asubuhi ili kwa kuendelea na kazi zingine, ili na mimi nifanyaje, kwa sababu nakuwa nishamaliza shughuli zangu, ili nifanyaje, nikapumzike. Kwa hiyo nikawa nimewaelekeza bwana, vyumba vilivyoko na watu na wameshatoka, chumba namba fulani, chumba namba fulani. Basi nikawa nimewaelekeza, wakawa wamefanya usafi. Walipomaliza tukawa tumetoka nje, tumekaa tumeongea mawili matatu. Sasa ulipofika muda ambao sisi sasa ni sheria na ni lazima kumgongea mteja kwa sababu tuna uhuru na muda ule. Ilikuwa ilifika saa 4 ndo ikabidi tuje kumgongea muhusika ndani ili atoke tufanye usafi tusikie anasemaje. Basi nikaja nikagonga, nimegonga mlango zaidi ya mara tatu, nikaona kimya, nikaita dada kama mara tatu tena, nikaona kimya. Nikawaambia hao wenzangu, nikawaambia jamani, jaribuni kugonga nyie pia, kwa sababu aliyemo ndani ni wa kike kama nyie.
Mtoto wa kike.
Ikiwa mtaona kimya, angalieni mlango kama umefungwa, kama hujafungwa ingia ndani, kwa sababu ni wa kike mwenzio, ingie ndani mumwamshe mkiwa karibu zaidi. Wakasema sawa. Kwa hiyo nao wakafanya kama vile nilivyoingia, nilivyofanya mimi nikiwa nimesimama kando kidogo, kwa sababu ile ilikuwa jinsia tofauti na mimi na sio vizuri. Basi mimi nikawa nimesimama kando kidogo, dada mmoja akawa kaingia. Alipoingia naye kaita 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 kabisa, yani kimya. Mwangalia alikuwa kafunikwa tu. Alafu baada ya hapo alipomaliza kumuita kaonekana bado kalala tu vile vile, ndo akaniita mimi, kaka njoo uone. Nilipoingia tumeita tena kwa pamoja pale kimya. Sasa alikuwa kafunikwa, ikabidi tu nisogeze shuka vile niangalie.
Mlikuwa mnamhitaji?
Tulikuwa tunamuita dada kwa sababu hatujui jina lake.
Okay.
Tukawa tunamuita dada. Tulipoona bado kalala vile vile, ikabidi tufanyaje? Tumpigie meneja simu, sababu tunaona ni tukio ambalo hatulijui. Basi baada ya kuona bado kalala vile vile, ikabidi tumpigie meneja wetu simu hapa,
Si aliingia naye, si aliacha namba ya simu, kwa nini msingepiga namba ya simu ya
namba ya simu ya dada.
yule aliyeingia? Si mnaandikishaga mtu akiingia?
Kwa sababu kitabu tunachotumia hapo kuandikishia huwa kinatoka halmashauri, na halmashauri pale hawajaweka mahali pa kuandika namba ya simu, waliweka sehemu tu ya kuandika namba ya passport, yani passport. Kwa hiyo vitabu vya zamani kidogo ndio vilikuwa.
Okay. Mlipomfunua
Tulipomfunua kwa sababu alikuwa amelala akaelekea ukutani, kwa hiyo yani katupa kisogo sisi, kwa hatukuweza kumuona vizuri.
Kutokana na huwezi ukamchunguza mtu sana kwa ukaribu, ila mpaka awe na ruhusa maalum. Kwa hiyo tukawa tumempigia meneja, meneja alivyokuja hapa tukawa tumemuelezea kwa ufupi, na akaingia pale kaona vile, basi naye akawa amempigia bosi wetu. Alipompigia bosi, bosi naye kafika hapa.
Kwa hiyo mlivyomfunua kukuta mapovu, kukuta kapasuka, kukuta na chochote.
Kwa maelezo ya dada alivyoniambia, kwanza alipomchungulia alikuta kama ana damu hapo. Kwa hiyo tulivyoona vile ndio tukapiga simu kwa meneja.
Wewe kama mlinzi una wito gani kuhusiana na tukio kama hilo kwa mabinti?
Wito wangu kwa mabinti, sio mabinti tu, seme tu lika, yani jinsia zote, kwa sababu tukio hili linafanyika kwa mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke, sababu sasa hivi dunia imebadilika. Tukio anaweza kalifanya mwanamke pia kwa mwanaume, pia mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo wito wangu ni kwa watu wote, kwa jinsia zote. Kwa hiyo unapokutana, sababu tuseme hayo ni mambo ya mahusiano, kwa nilivyoona mimi ni mambo ya mahusiano, na pia kilichofanyika ni ukatili wa hali ya juu. Ikiwa kwa mtu anayetazama tu anaweza asielewe, lakini mimi imenikuta ni sehemu yangu ya kazi.
Unawaambiaje sasa watu?
Mimi nawaambia kwamba kama yalikuwa ni mahusiano, kiukweli mahusiano yao na ambao wanaopenda kutumia mitandao vibaya kwa kutumia hela za watu, au kwa mtu anamtumia pesa waonane, aonani naye zaidi ya mara tatu mara nne, baadaye ndio unakutaga matukio kama haya yanakuja kutokea. Na sasa ili godoro lilikuwa limekaa hivi. Umeona? Yule dada alikuwa amelala pale kuelekea ukutani. Kwa hiyo hii hapa inaonekana ni alama ya damu. Huo nao ulikuwa kama umeloa damu zaidi. Kwa hata hapo mwenyewe ukiangalia hapo unaona kabisa.
Nikiripoti kutoka picha ya ndege mjini Kibaha, mimi ni Bernard Komba.